Wasichana, nilikuwa nafundisha kwa Australia huko, nikawaambia kama mabinti wote mungeweka kikao, mseme kuanzia leo tunanunua makufuli, tunapeleka funguo kwa wachungaji. Ambaye anataka kufungua milango yetu akaongee na mchungaji ampe ufunguo. Unajua mabinti, mungeolewa faster, mungeolewa sana, maana hawa jamaa wangekosa kwa kwenda. Maana kila anayemtaka anasema funguo huko kwa mchungaji, kila anayemtaka ufunguo huko kwa mchungaji, na mchungaji anasema siwezi kukupa ufunguo, fanya 1 2 3, mle kiapo na kufungulia uende naye. Hivi hivi haiwezekani. Nakwambia vijana wangeoa. Leo nyie ndio mnaowachelewesha hawa vijana. Wanaoaje? Wanachokitaka wanakipata. Sasa wana haraka gani? Ndio maana unamuuliza kijana utaoa lini? Ah, bado najipanga. Ah, bado sina haraka. Ah, awe na haraka ya nini? Unaenda kwake, unampikia, anakula, alafu anakula, alafu anakula, alafu bado unategemea akuoe. Akuoe wa namna gani wakati unamfulia nguo, unamtandikia vitanda, unamwoshea masahani, unafanya kila kitu, yani anakula, anakula, alafu unarudi nyumbani. Hivi huyu mtu ambaye hana njaa ana haja gani ya kutafuta jiko? Halo, mnanisikia? Sasa huyu mchungaji, mimi ndio pastor ambaye navaaga miwani ya mbao nikifundisha vijana, kwa sababu tukiwachekelea na kufumba fumba macho tutawapoteza. Mi bora niwaambie ukweli, hata kama wengine wananishambuliaga mitandaoni. Ah, mchungaji, tumia busara, tumia maneno ya hekima, usiongee sana live. Hebu angalia kichwa cha mwenzako hicho, ndio kichwa chako kifumba hicho. Unavyokiona hicho kichwa ndio kichwa cha kutumia busara. Ah, hebu niambie, angalia hicho kichwa ulichokaa naye karibu hapo. Hicho kichwa kinahitaji busara. Hicho kichwa.